Amen. Simama kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu alikuweko pale, lakini hakufanya wajibu wake. Ndio maana Hawa alipokula nothing happened. Hawa alipokula tunda hakuna kilichotokea. Lakini Adamu alipokula pap, kila kitu kikavurugika. Kwa maana kwa oda ya Mungu, kwa utaratibu wa Mungu wa familia, kuna nafasi amempa mwanaume kama kiongozi. Amen. Haina maana mwanaume ni wa thamani zaidi ya mke. We are all equal but we are different in responsibility. We are equal but we are different. Tuko sawa lakini tuko tofauti kimajukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingekuwa kwenye mafundisho ya ndoa na wanaume na kuchongana, hata kama mke wako kweli ana nguvu, anafanya hiki, anaingiza pato, isije kufika mahali ukanyosha mikono, mimi nitakaa tu. Wewe bado ni wajibu wako as a man to bring food on the table. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi huko siku nyingine, tutakuja huko prosperity next time. Sasa Adam hakufanya wajibu wake. Ayubu ilimtokea hivyo hivyo. Amepita kwenye msukosuko na nini na nini, naye alijaribiwa vile vile. Mke wake huyo huyo akamwambia, baba sasa, huyu Mungu wako sasa hamna. Kwa nini usimtukane tu kafa tu tumalize kitu? Nimechoka kukutawaza, kukufunga mapampasi, kukukuna, mimi I'm tired of this. Ayubu akamwambiaje mke wake? Ayubu alisimama kwenye nafasi yake. Akamwambia, mke wangu nakupenda, lakini sasa umeanza kuongea kama mpumbavu. Je, tutegemee tu mazuri kutoka kwa Mungu tusipate changamoto? Katika hayo yote Ayubu hakumdivorce mke wake, hakumfukuza, lakini alimkemea, alimrekebisha kwamba mama, hapana, wewe unataka kunitoa kwenye mstari. Adamu hakufanya hivyo, akapoteza kila kitu. Ayubu akasimama, akakomboa kila kitu kilichopotea. Mpe Yesu makofi kama umenielewa. Sasa tunatafuta tu ile neema ya Mungu. Sawa eh? Wamekosea sasa. Mungu akaanza kuwafurumusha sasa. Mungu akaanza kutoa adhabu. Sawa eh? Mwanamke akasema atamuongezea uchungu, mwanaume akalaani ardhi. Hakuwalaani wanadamu. Kwa maana Mungu halaani alichokibariki, okay? Alikuwa ameshawabariki. Kwa hivyo akawapiga indirectly, akalaani ardhi. Sawa? Baada ya hapo, hii itachukua dakika 10, naomba tu nifanye nimalize. Si sawa? Hebu ngoja nikuonyeshe. Twende Mwanzo sura ya 2. Yaani hapa ni patamu wewe. Ay. Hebu tusome Mwanzo 2 mstari wa 8. Hebu soma Mwanzo 2:8, 1 2 3, soma. Aha. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa wapi? Okay. Hapa tuko Dodoma hapa. Mashariki ni wapi hapa? Wapi mashariki? Ndio hakika dada yangu, ndio hakika ni huko. Huko ndo mashariki. Kwa hivyo magharibi ni wapi sasa? Huko ni magharibi. Na kusini, kusini ni huku. Kwa Mwanza ni kusini hapa. Okay, kusini huku ndio kaskazini, mashariki. Mungu akapanda wapi bustani? Nataka ujibu vizuri. Mungu imeandikwaje? Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden.
The garden was in Eden. Eden was not in the garden. Bustani ilikuwa Eden. Eden haikuwa bustani. Na wachanganye hapa ili kesho mrudi. Mungu akapanda bustani upande wa mashariki. Kwa hivyo hii Dodoma ndio Eden sasa. Sawa eh? Hii ndio nini? Eden. Kwenye hii Eden akatafuta upande wapi? Wa mashariki. Akatengeneza bustani. Akamweka mwanadamu hapo. Uko kwenye bustani. Sio Eden. Hii yote ni Eden. Hii yote ni Dodoma. Alafu hapo Dodoma ukatafuta upande wa mashariki ukatengeneza bustani. Ndio maana inaitwa bustani ya Edeni. Tuko pamoja? Nifuate, nataka kuonyesha neema ya Mungu. Itoka utoke na vigelegele hapa. Akapanda bustani. Hapa ndio bustani ya Edeni mashariki. Lakini kuna Edeni magharibi, kuna Edeni kaskazini, kuna Edeni kusini. Mwanadamu akamkosea Mungu ndani ya bustani. Ukiendelea kusoma, Mungu akamtoa hapo. Akaelekea wapi? Bado yuko Eden. Na maana ya Eden, hilo neno Eden ni favor. Ni kibali, ni mahali pa neema. Ndio maana jina Edeni. Sawa? Kwa hivyo hawa wamechemsha hapa bustanini. Mungu akawatoa, akaweka malaika hapa walinde bustani, ule mti. Biblia inasemaje? Mwanadamu asije akarudi akala tena akaishi milele. Nifuate vizuri, kesho nitamalizia hii. Ina maana baada ya anguko, Adam angerudi hapa akala haya matunda, Adamu angekuwa kama shetani. Biblia inasema shetani na mapepo, je, anaamini kwamba Mungu yupo? Na anaaminije? Kwa kutetemeka. Lakini hawawezi kutubu, kwa maana mlango wa toba ulifungwa. Na Adam na Hawa wangekula haya matunda tena, wangejua kuna Mungu, wangekuwa wanatetemeka, lakini wasingeweza kutubu milele. Wangekuwa kama shetani. Kwa hivyo Mungu kuweka wale malaika, ukisoma anasema kulinda wasije wakala wakaishi milele. Hiyo yenyewe ni neema. Akafunga mlango wasifanye kosa litakalowakosti milele na milele, wakose toba. Kwa hivyo hata ule mlango kufungwa ni neema ya Mungu. Maana Adamu alikuwa anataka kurudi kwenda kula. Kuna baadhi ya milango Mungu ataifunga kwenye maisha yako ni kwa sababu anakupenda, hataki upotee. Amen. Kuna baadhi ya mahusiano atayavunja, utalia, Mungu kwa nini imevunjika ile? Ni neema ya Bwana. Mwambie jirani yako neema yake inatosha. Oh, glory be to God. Ni Mungu wa neema. Kwa hivyo hata kuzuia ule mlango asiende huku ni neema. Hataki wapotee milele. Kwa maana alikuwa na mpango wa kumleta Yesu Kristo kuja kutufia na kusettle the issue. Haya, mlango umefungwa, wameondolewa mashariki mwa bustani, lakini bado wako Edeni. Kuna Edeni magharibi, kusini, kaskazini na kusini. Mungu sio Mungu wa nafasi ya pili.
Ni Mungu wa nafasi nyingine. Hata kama umeharibu ya pili, bado anayo ya tatu, ana ya nne na ya tano kwa ajili yako. Hallelujah. Out of the garden but still in Eden. Wametolewa kwenye bustani lakini bado wapo Edeni. Amen. Ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Unasema mchungaji, unasemaje? Ndio maana Mungu aliendelea kuzungumza nao. Tuko pamoja? Bado wako kwenye Edeni yake, kwenye neema yake. Na Adamu walipopata mtoto, yule mama akasemaje? Kwa msaada wa Bwana nimepata mtoto wa kiume. Akamuita jina lake Kaini. Akapata mwingine akasema, kwa msaada wa Bwana ameniongezea na mwingine. Kaini akamuua Abili. Akaja akampata nani? Seti. Akasema kwa msaada wa Bwana Mungu amenirudishia nilichokipoteza. Kwa maana bado mkono wa Mungu uko juu yao. Ni kweli wamepoteza mashariki, lakini bado Mungu ana magharibi, ana kaskazini, ana kusini kwa ajili yako. Mpe Bwana Yesu makofi kwa neema yake. Kwa hivyo yeye kipindi cha neema na rehema kimeanza kuanzia Mungu yupo. Yeye siku zote ni Mungu wa neema. Kuna mwenye swali lolote? Tumalizie, dakika zangu zimeisha. Swali lolote, alafu kesho tutaangalia namna ya kuapply, namna ya kutumia haya maandiko kwenye maisha yetu. Sasa hii ni introduction tu. Canonicity ni somo kubwa la kusoma term nzima. Hakuna swali? Yes, brother.
Wakati unaanza ulifungua kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa.
Ndio. Sasa kuna maandiko, swali langu liko kwamba kuna sehemu ukisoma kwenye Biblia Mungu alikuwa anazungumza, kuna sehemu yalikuwa ni mahojiano.
Yeah.
Yaani kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu utaona yalikuwa ni majibizano kati ya watu na watu.
Yeah. Watu na watu, watu na Mungu, shetani na watu.
Yeah. Ndio. Swali langu, kigezo kipi? Sababu anasema kila andiko lenye pumzi.
Pumzi.
Sasa ina maana kuna maandiko ambayo hayana pumzi ya Mungu, na kigezo kipi kinayapa maandiko fulani kwamba haya ni yana pumzi ya Mungu?
Yeah. Maandiko yote aliyesababisha yaandikwe ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Mahali ambapo Daudi amekosea, Biblia inaandika kabisa, sio ili na wewe ukakosee, ili ujifunze kwenye hilo kosa. Tunaelewana eh? Kwa hivyo hata kwenye conversation kati ya mtu na mtu, ama mtu na shetani akasema hivi na hivi na hivi, bado ni ufunuo wa kukupa picha wewe unayesoma leo kwamba unapojikuta kwenye situation kama hii ufanye nini. Sisi tunaelewana eh? Kwa mfano mahali pale shetani Ayubu mke wake anamwambia mtukane Mungu ufe. Kwenye hiyo scenario ambapo mtu anataka akutoe kwenye mstari, ni kweli kibinadamu yule mama amechoka. Sawa? Kwamba walikuwa matajiri wanafahamika mashariki yote, alafu wamepoteza kila kitu. Mwaka 2000, mwaka 1000, mwaka 90, ile El Nino ilikuwa 96, 96, 97, sijui ngapi ile. Wakati ule nilikuwa nafanya biashara ya samaki kutoa Mwanza napeleka Arusha na Moshi. Kwa hiyo natoka kule nakuja na nabeba. Nikawa nimefunga mzigo. Yaani ndio hela yangu yote nimeweka huko. Tumefika Nzega tukakuta madaraja yamekatika, maji yamejaa. Na wakati ule magari, kwa hivyo mizigo tumeweka kwenye buti chini, samaki. Maji yameingia.
Siku ya kwanza, siku ya pili harufu ikaanza kutoka. Siku ya tatu madudu, samaki zimeshaoza. Ikabidi tutupe zile samaki. Tukatembea kutoka Nzega mpaka Igunga ili kupata magari yaliyotoka kule Arusha ili kufaulisha. Wale wa kule wanatembea huku, sisi tunatembea, tukabadilishana. Nilipofika nyumbani nikalala kitandani, nikasema Mungu niue sasa, mimi nimeshindwa sasa. Unajua unapopoteza kuna wakati unatamani kufa, sivyo? Kuna wakati unafikia mwisho. Lakini unapoishia Mungu ndo anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi Mungu hutumia maumivu kutengeneza watu wakubwa. Sawa. Kwa hivyo mke wa Ayubu usimlaumu sana. Alifika mahali watoto wote wamekufa, mali zote zimeondoka, mume yuko anajikwarua na mawe. Unajua alikuwa amechoka. Sasa huyu Mungu wa nini sasa? Ndio pale anamwambia sasa ni afadhali tu mtukane, umkufuru Mungu ufe, labda upumzike. Na alikuwa anatamani mume wake apumzike, sio kwamba alikuwa hampendi. Tuko pamoja? Lakini kwenye hiyo hali majibu ya Ayubu, hapo ndio somo. Na kesho tutaangalia namna gani ya kuapply. Na mchungaji amepanga vizuri sana hizi course. Leo tunaangalia canonicity, uhalali wa haya maandiko. Kesho tutaona namna kwa. Kwa hivyo maandiko yote, yawe ni shetani ameongea, ni mwanadamu ameongea, ni Mungu ameongea, ni nini, kuna jambo la kujifunza pale. Ili wewe sasa kwenye makosa usifanye makosa. Kwenye mahali pa kuiga imani, iga hii imani. Huu ndio msimamo. Ni sawa sawa unaingia kwenye mtihani alafu umepewa majibu. Tuko pamoja? Yaani Biblia ndio majibu ya mitihani yetu sasa. Are we together? Yeah. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa yote ni pumzi ya Mungu tu. Yeah. Mtu alipokosea waliandika huyu alikosea. Alifanya hiki, alitamani. Na matokeo yake ni haya. Kwa hivyo ukipita njia hii, kuna shimo hapa. Ndio majibu ya mtihani. Yes, brother.
Mwalimu, umetufundisha kwamba kuna vitabu kama vingine ulivyovitaja vya kwenye Biblia ya Agano la Kale vya wale manabii ulikuwa unavitaja vingine. Suppose Daniel nao aliandika kitabu kile chake mwenyewe. Sasa ukisoma Biblia ya wenzetu wa Katoliki ina chapter 14, hii ya kwetu na 12. Sasa kama Daniel aliandika yeye mwenyewe, ni kwa nini kwetu imepunguzwa zile chapter 2?
Kwenye kugawanyisha zile chapters, kuna, unajua chapters, the original Bible, yani ile Biblia ya kwanza, yale mascroll, hapakuwa na hizo chapter. Zile zimewekwa ili kukusaidia tu kufuata utaratibu. Wamekuja wamezeeka tu nadhani kwenye karne ya, ngoja nitaangalia tarehe vizuri nikuonyeshe, lakini zimekuja kuwekwa baadaye. Ile migawanyiko sio neno la Mungu, ni utaratibu tu wa kufanya kwamba ujue hii inaishia hapa, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Sawa eh? Lakini angalia content iliyomo mle. Sawa eh? Na baadhi ya translations, baadhi ya tafsiri, kuna baadhi ya tafsiri especially kwenye Agano Jipya, kuna baadhi ya tafsiri zingine zinabadilisha maneno, zingine zinaongeza, inasema hii haikuwepo kwa sababu kuna vitu tunaita manuscript, zile original manuscript, kuna yale magombo yale ya zamani. Kuna wengine wanasema hiki kwenye Marko ngapi, hii iliongezewa tu baadaye. Kwa mfano Yohana sura ya ngapi ambapo Yesu ameenda kwenye kisima cha Bethsaida, sura ya 5, kwamba alafu pale chini kuna maelezo kwamba maana malaika huwa anashuka kila mara kutibua maji, wa kwanza kuingia anapona. Baadhi ya tafsiri zimeruka hicho kwamba hichi kiliongezwa tu, unaona eh? Lakini ukija ukiangalia kwenye original text zingine hiyo ipo. Kwa hivyo sasa ule mgawanyiko wa vifungu ulikuja ukawekwa baadaye ili kurahisisha